Sasa tumuombe mwalimu wetu, shekhe wetu, Sheikh Saidi Shiraz. Huyu nimeambiwa niseme hivi, ndiyo aliyomkimbia alafu mtu mbele huko akajikojolea, si ndio? Kwa hiyo tunaye hapa, yeye atasimama awazungumze Waislamu. Wenyewe wanasema kiboko ya Bacho, mwenyewe huwa hapendi maskini ya Mungu, lakini ndio utatusamehe tena, ndio watu wanapenda. Basi tukuombe Sheikh Saidi usimame hapa mbele uwazungumze Waislamu. Bana tulia bana, usiwe na wasiwasi, hatuna muda kakangu, muda wa Sheikh Saidi sasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulida al-huda fal-kainatu dhiya'u wa famu az-zamani tabassumun wa thana'u الروح والملأ الملائك حوله للدين والدنيا به بشراء يا خير من جاء الوجود تحية من مرسلين إلى الهدى بك جاءوا بك بشر الله السماء فزينت وتضوعت مسكا بك الغبراء يا من له الأخلاق ما تهوى الهلى منها وما يتعشق الكبراء زانتك في الخلق العظيم شمائل يغرى بهن ويولع الكبراء وإذا سخوت بلغت بالجود المدى وفعلت ما لا تفعل الأنواء وإذا عفوت فقادرا ومقدرا لا يستهين بعفوك الجهلاء وإذا رحمت فأنت أم أو أب هذان في الدنيا هما الرحماء وإذا أخذت العهد أو أعطيته فجميع عهدك ذمة ووفاء وإذا ابتنيت فخير زوج عشرة وإذا ابتنيت فدونك الآباء. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Baada kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimeamrishwa na wenyewe pamoja na kuwaomba radhi wa wanazuoni wetu na mashehe zetu walioko hapa kusimama mbele yenu. Si heshima kwangu kusimama mbele yenu mashehe wakubwa walioko hapa, lakini insha Allah kwa ajili ya Mtume najua mko radhi, mwanafunzi wenu, mtoto wenu, nikiwa mbele yenu na pia nikiwa mbele ya Sayyidi wa Maulaya Sayyid Muhammad Badawi, pia namuomba idhini na muomba radhi pia kusimama mbele yake. Hii ni protokoli ya kikwetu Mamburui, tunajua mimi na yeye kwa sababu gani nimesema hivyo. Sitaki kwenda kusimamishwa kule. Tumemhudhurikia Mtume, na tukiwa kwa Mtume tuseme maneno mengine ya watu wengine hawapendezi sisi tutaje. Sisi tuko kwa Mtume, haina haja kutaja mtoto wa nani wala mtoto wa nani. Sisi tuko kwa Mtume, tumsherehekea Mtume. Ma madha fat, mambo yamepita yamepita, lakini kumtetea Mtume tutamtetea mpaka kufa. Mtume huyu ambaye katika hadhara ya leo tunaona kulivyopambwa ni kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye ujilio wake Mola Subhanahu wa Ta'ala alitaka kupamba ulimwengu kwa sababu ya kumpokea Mtume. Ndio Ahmad Shauqi Bek Amiru Shuara akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bika bashara Allahu as-samaa fazuyinat wa tadawwa'at miskan bika al-ghabara. Kwa ajili yako wewe Mtume, Mwenyezi Mungu alitoa bishara katika mbingu, mbingu zikapambwa. Ndio utaona maulidi ya leo ukiangalia upande wa mbinguni huku kumefanywa nini? Kumepambwa. Ndio sunna ya kupokea Mtume. Watadawwa'at miskan bika al-ghabara'u, ardhi ikapakwa manuketo. Ukiangalia kile uliokaa na yeye hapa utamwona anukia manuketo kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala mmoja katika vitu alivyompokelea navyo Ni kujalia wanyama wapeane bishara kwa sababu ya kuja kwake. Ndio Maulana Sayyidi Jaafar al-Barzanji akasema, wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya. Na Maulana wa Sayyidi Ali bin Muhammad al-Habashi akasema, wa kullu dabbatin liquraishin nataqat bifasihi al-ibara mu'linatan bikamali al-bishara. Wanyama wakawa watangaza bishara ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili wanazuoni wenye akili zao, wanazuoni waloshiba kielimu, wacha sisi watoto wa sasa kupiga kelele, tusema wale wanazuoni kwenye vitabu, wale wanazuoni utaona hawakuona kuwa ni geni mtume wanyama kumbashiria kuja kwake. Al-Hafidh Abi Nuaim katika Dalailun Nubuwa akaleta hadithi ndefu ya mazazi ya mtume. Kati ya maneno aliyopokea ndani ni kuwa wanyama walipeana bishara, walizungumza kwa sababu ya kuzaliwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu kutaka kutuonesha kuwa huyu mtume hawa wanyama marafiki zake, akatuonesha pia baada mtume kuwa mkubwa kumepatikana stori nyingi za mtume kuzungumza na wanyama, ili kututhibitishia lile la nyuma la jarama an nataqat bihamlihi kullu dabba, kuwa msione maajabu huu kiumbe kipenzi changu wakati wa kuzaliwa wanyama kuzungumza, kwa sababu hawa wanyama ni rafiki zake. Nitaelezea mambo machache tu tuone huu mtume, usione maajabu wanyama wakizungumza wakati wa kuzaliwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mola alimjalia wata wanyama ambao wana roho mpaka visokana roho vikawa vamtambua mtume. Hadithi sahihi, inni la a'rifu hajaran bimakkata kana yusallimu alayya wa fi riwaya qabla an ub'atha. Mtume asema mimi nalijua jiwe ambao lilikuwa Maka, alikuwa mtume akipita lile jiwe likimwambia assalamu alayka ya Rasulullah. Jiwe halina roho lakini la muhisi mtume sallallahu alayhi wa sallam. Jabali Uhudi, mtume alipotoka katika vita, baadhi ya vita, alipanda katika jabali la Uhudi. Jabali la Uhudi likatingishika, mtume akaliambia tulia, juu yako yuko nabii. Mwenyezi Mungu atupeleka kutuonesha kwanza ambavyo kwamba havina roho vamtambua mtume. Ambavyo havina roho kumtambua mtume ni pale mti ule mmoja katika kufara aliposimama na mtume akamwambia mtume, akamwambia niamini mimi ni mtume. Akamwambia hebu nioneshe kitu ambacho kwamba kitanishawishi ni kuamini. Akamwambia je, nikikwambia nenda kauite ule mti uje hapa utaniamini? Akamwambia naam. Akamwambia nenda kaambia ule mti Muhammad yakuita. Yule akaondoka akaenda akasimama kwenye mti akamwambia wewe mti waitwa na mti ukasumuka sumuka ukaja mbele ya mtume. Al-Imam al-Busiri asema jaat li da'watihi al-ashjaru sajidatan min tamshi ilayhi ala saqin bila qadami kaannama satarat satran lima katabat furu'uha min badi'i al-khatt bil-laqami. Mti ulikuja kwa mtume sajidatan ihtiraman li rasulillah. Kisha sivyo tu, angalia Al-Imam al-Busiri alivyofundi ule mti kaida ukiusumua sijui kushururua huku kwetu Kiswahili cha kwetu na huku balaa, ukiuburuta unachora chora khati hazieleweki, sio? Al-Imam al-Busiri asema kaannama satarat satran lima katabat furu'uha min badi'i al-khatt bil-laqam. Ule mti wenyewe ulichora khati mzuri, sio mashugururu, kwa sababu waja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hivi ni vitu ambavyo kwamba havina roho, lakini twende viliona roho. Hao marafiki zake wanyama walozungumza. Mtume katika vita vya Khaibar amaliza vita, ameketi na masahaba, mwanamke wa Kiyahudi amtengezea mtume nyama, amemchomea mtume, akamletea mtume nyama na masahaba. Mtume akachukua ile nyama, kile alichochukua akaambia masahaba nini? Irfa'u aydiyakum, hey, tulieni. Sio tena masahaba ishajua ruhusa ishatolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye irfa'u aydiyakum fa innaha masmuma, hii nyama imefanya nini? Imetoa sumu. Mtume akaamrisha yule mwanamke aitwe wa Kiyahudi, akaulizwa kwa nini umetia sumu?
Ule mwanamke kwanza akashangaa, akamwambia nani amekupa habari kama mmeitia sumu? Akamwambia Mtume, akhabaratni allati fi yadi, hichi kipande kilioko cha nyama kilioko katika mkono wangu ndio kimenipa habari kuwa mimi nimetiwa sumu. Huyu si mbuzi, huyu amechomwa. Wajua kuna tofauti, mbuzi ana roho yuatembea, hichi ni kinyofu cha nyama kimechomwa, chamwambia Mtume usinile, la takulni fa inni masmuma, mimi nimetiwa sumu, usinile. Hasa ukiona wanazuoni wanaposema wanataqat bihamlihi kullu dabba liquraishin bifisahi al-alsuni al-arabiyya, usione maajabu, kwa sababu hao wanyama wajua mwenye kuwatetea ni Mtume. Nikimalizia mwisho, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu katika siku za hijra akigura na Mtume, utambue kama hao wanyama wamemzoea Mtume. Wanyama hawa Sayyidina Abu Bakar alipoingia Mtume na Mtume katika pango, kwanza fikiria amesafiri na nani? Mtume. Bahati ambayo kwamba kila mtu alikuwa akitamani bahati ya kugura na Mtume. Wakati Mtume ashapewa amri kuwa wewe takana uhame uende Madina, maswahaba wote kila mmoja atamani, natamani mimi ndo naambiwa nitampa company Mtume. Qad tamanna as-siddiq suhbata Taha kay yuwasihi fi at-tariqi idhama فأتاه الرسول يوما بسر ستكون الرفيق نلت المرامة راح يبكي من السرور وما كان بكاء الصديق إلا هياما. Sayyidina Abu Bakar akawaalia kwa sababu Mtume amwambia wewe utanifuata. As-suhba, as-suhba. Sayyidina Abu Bakar akaenda. Tutaka hapa alipoingia katika pango, Sayyidina Abu Bakar amwambia Mtume, ngoja kwanza nizibe hizi tundu tundu kwenye jabali, hatari kuna wanyama hapa sije wakaleta balaa. Sayyidina Abu Bakar akaziba kwa nguo yake, akaziba akaziba, ikabakia illa mawdhi'an, isipokuwa sehemu moja. Sayyidina Abu Bakar akakaa, kisha akaweka mguu katika ile sehemu ili kama kuna mnyama asiingie kumdhuru nani? Kumdhuru Mtume. Mtume akalala katika mapaja ya Sayyidina Abu Bakar. Alivyolala kulitokea mnyama akamuuma Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar amemlalisha mpenzi wake katika mapaja. Hataki kulia kwa sababu machozi yakitoka yatamwamsha nani? Mtume. Lakini machozi yakatoka. Yalivyotoka Mtume akashtuka, ma bika ya Aba Bakr, una nini? Akamwambia ludightu ya Rasulullah, nimeumwa. Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami katika Al-Minahul Makkiyya, nenda kaangalie, asema huyu mnyama hakumuuma Sayyidina Abubakar bure bure, alikuwa yuwasikia story kila siku kuna mtume. Sasa alipokuja kwenye ile tundu aishahisi kuwa mtume ameingia, akamkuta Sayyidina Abubakar amefanya nini? Ameweka mguu, huyu ataniziba mimi sipate kumwona mtume, akamuuma ili naye apate kumwona mtume. Nenda katika Al-Minahul Makkiyya, na ndio utaona wanazuoni riwaya kama hizi alikuwa hawana tashaddud nao, kwa sababu vitu vikija katika masala ya maghazi, siyar, shekhe, wanazuoni wanatasahul katika hadithi, isipokuwa hawa annabita peke yao, isipokuwa hawa wa sasa ndo hawataki kusikia kabisa. Lakini mambo kama haya wanazuoni wamethibitisha, wameweka katika vitabu vya sira. Ukienda katika sira Ibn Hisham utaona mambo mingi, sira ya Ashami utaona mambo mingi, Ar-Rawdhul Unufi utaona mambo mingi. Zote ni kutubu siyar zimewekwa, yamewekwa mambo ya kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi nimepewa dakika 15 nafikiri zimetimia. Dakika zangu 5 hizi za mwisho, mimi nimeona bendera zikiamshwa huko nyuma, na mimi ni mpenzi wa hizi kaswida za hii bendera. Mimi nimesoma madrasa Madina ya wa Urdu wa Hindi Pakistan, ambao kwamba iko chini ya uongozi wa Maulana Muhammad Ilyas Qadiri. Kwa hivyo mimi nimeimba kaswida za Kiurdu. Sasa nataka kumfurahisha ndugu yangu na mimi nitaimba hizi dakika 3. Sallallahu alayka ya Rasul Allah wa sallam alayka ya Habib Allah. Naomba bendera ziinuliwe.
As-salatu wassalamu alayka ya Rasul Allah, as-salatu wassalamu alayka ya Habib Allah, as-salatu wassalamu, as-salatu wassalamu alayka ya Allah.
Habib Allah.
Noor wala aaya hai, noor lekar है, नूर wala नूर लेकर आया है।
आया आया है,
सारे आलम में ये देखो कैसा नूर छाया है।
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह।
जब तलक ये चांद तारे दिल मिलाते जाएंगे, तब तलक जश्न विलादत हम मनाते जाएंगे। तब तलक ये चांद तारे दिल मिलाते जाएंगे, तब तलक जश्न विलादत हम मनाते जाएंगे। नूर वाला है, नूर लेकर है, नूर वाला आया है, नूर लेकर सारे आलम में ये देखो कैसा नूर छाया है।
आया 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 है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या
हबीब अल्लाह,
अस्सलातु वस्सलामु
अलैका या
रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह।
या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, पुकारो
या रसूल अल्लाह,
या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या
इतिकिएनी हबीब अल्लाह।
तुम भी करना उनका चर्चा, अपने दिल चमचा हो, ऊंचे में ऊंचा नबी का जंतर, ऊंचे में ऊंचा नबी का जंतर, कर घर में रह पुकारो या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, पुकारो
या रसूल अल्लाह,
या हबीब
अल्लाह, इतिकिएनी
या रसूल अल्लाह,
या हबीब अल्लाह, इतिकिएनी
या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, खुल्द में होगा हमारा दाखिला इस शान से, या रसूल अल्लाह का नारा लगा
रिसालत
या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएंगे। सरकार की आमद, दिलदार की आमद, आका की आमद, पुरनूर की आमद, ताहा की आमद, यासी की आमद, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, इटकिएनी या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, पुकारो या
मरहबा, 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 रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह।
पुरनूर ज़माना, सुबह शब विलादत, पर्दा उठा गए किसका, सुबह शब विलादत, आई नहीं हुकूमत, सिक्का नया चलेगा, आलम ने रंगे बदला, आलम ने रंगे बदला, सुबह शब विलादत। तुम भी करके उनका चर्चा अपने दिल चमका, ऊंचे बे ऊंचा नबी का झंडा, आला से आला नबी का झंडा, अज़मत वाला नबी का झंडा, घर घर
लहरा पुकारो या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह।
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.